Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na upishi wetu wa leo itakuwa ni mkate ama mikate ya ufuta. Tutahitaji unga wa ngano vikombe 5, unga wa ngano nusu kilo ni vikombe 4, huu wetu sisi ni vikombe 5. Pia tutahitaji tui la maji la kiasi vikombe 3, vijaze vizuri. Upande mwingine tuna ufuta ama wengine wanaita simsim. Pia tutahitaji yoghurt plain iliyokuwa haina flavor, tutatumia vijiko 2. Pia tutatumia hamira vipakti 2 ama vijiko 2 vya chakula. Tutahitaji sukari kijiko kidogo, samli kijiko kidogo pamoja na chumvi kiasi. Kwenye bakuli la kuchanganyia ama kwenye mashine inategemea utachanganyia kitu gani. Tia vitu vyote isipokuwa ufuta, anza na unga na vitu vingine vikavu pamoja na yoghurt ama mtindi vijiko 2 vya chakula. Anza kutia tui kidogo kidogo, uanze kuchanganya mpaka unajichanganya vizuri. Tia tui lote vikombe 3. Unaweza kuchanganyia mkono kama tulivyofanya kaimati, kama uliangalia video yake. Unapiga kama vile wanaita kupiga, unachanganya vizuri, unapiga kwa mkono mpaka unga unachanganyika vizuri na kujivuta. Lakini kama una mashine kama hivi, unaweza kutumia mashine kuchanganyia, ni rahisi zaidi mpaka unakuwa kama hivi mlaini na unavutika kama hivi mnavyoona, size yake iwe kama hivi. Uweke sawa na ufunike, uache uumuke mara mbili yake. Unga wetu tayari umeshaumuka kama mnavyouona, huu hapa. Sasa hivi tayari kwa kuchoma. Tayarisha sehemu ya kuchomea ama vifaa vya kuchomea. Vile vile tayarisha maji, utie na chumvi kijiko 1. Nitatumia pani hii hapa ya kugandisha na vile vile nitakuwa na pani nyingine ya hakiba. Chukua maji yako ya chumvi, tia kwenye chuma cha kuchomea mikate ufuta. Weka kwenye moto, chumvi ikikauka, chota mkono mmoja na ueneze kwenye chuma kama hivi. Weka kwenye moto na unyunyizie ufuta kiasi ambacho utapenda mwenyewe, kama ni mwingi kidogo, kama ni kiasi vile ambavyo utapenda. Funika kwa muda wa dakika 2. Ukianza kukauka juu kama mnavyoona umeshafanya mabofu na chini umeshaiva kiasi, utaona pembeni umepiga rangi. Basi ugeuze upande wa pili ama ugeuze juu chini, chini juu upate kuiva. Kama hivyo mimi nakuwa naweka mwiko just in case ukianguka unaangukia kwenye mwiko, inategemea na chuma chako. Upike tena kwa muda wa dakika 1, unakuwa unaiva haraka. Moto uwe wa kiasi sana, usiwe mkubwa. Hizo sehemu zilizofanya kama mashimo mashimo ama sehemu zilizoinuka inuka inakuwa ni rahisi sana kuungua. Kwa hiyo hakikisha moto ni wa kiasi. Ukiona unaiva upande mmoja, basi unaweza kuweka nusu kwenye ile plate ya moto, unaweza kuweka nusu ili uive nusu ambayo ilikuwa haijawiva. Mkate wako ukiona umeshawiva kama hivi, chukua samli, pakaza juu na tayari mkate wako umemaliza. Kama mnavyoona, mimi nakuwa napenda rangi hii hapa. Unaweza kuivisha zaidi lakini unaweza kuungua zaidi. Wacha tutoe tuangalie kama utatoka. Kama haujatoka basi tuna chuma chetu chingine. Mkate umetoka na chini umewiva kama hivi mnavyoona. Mkate wetu umemaliza. Fanya hivyo yote ilobaki na mikate yako imemaliza tayari. Unaweza kula na chakula, kitoweo chochote. Mikate yetu ni milaini na ni mizuri inanukia. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare na marafiki zako. Pia subscribe kwa video zaidi na angalia description box, nitaweka links za video.